Sheria ya nyumba yangu. Zilipita siku 3 tokea Awadh na Leyla wafunge ndoa iliyopendeza kwenye macho ya watu, kila aliyefanikiwa kushuhudia. Na kiukweli ilikuwa ni ndoa iliyofungwa kwa furaha kubwa sana kule Shamba ya kaskazini kisiwani Zanzibar. Ilikuwa ndoa ya gharama ambayo watu walikula na kunywa, walivaa na kupendeza, walicheza maholini na majumbani. Wapo waliohisi aliyeoa siku hiyo ni mtoto wa kiongozi mkubwa au tajiri anayesifika kwa hela zake nchini, magari ya kifahari yaliyopishana, na hata watu waliohudhuria harusini walionekana kuwa na afya zilizo bora. Awadh alikuwa ni kijana wa Kiislamu ambaye hapo awali hakuwahi kufikiria swala la kuoa. Hivi karibuni zaidi ya kuamini maisha ya kula bata akiwa bachela. Kuoa kwake kulikuwa na bahati kubwa, kulikuwa ni kwa kushawishiwa sana na wazazi alioishi nao, na hata baada ya kuoa marafiki zake wengi walishangaa mno, kwa sababu walijua sio mwanaume wa kuoa leo wala kesho. Hakuna aliyeshangaa baada ya siku 3 za fungate yake yeye na mkewe kufikia katika hoteli ya kifahari Vada ambayo ilisimama kwa lenki za nyota 5. Maisha aliyokuwa anayoishi kabla na aliyetegemea kuyaishi katika ndoa yake yalikuwa maisha ya kitajiri ambayo yasingemsumbua kivyovyote linapokuja swala la pesa, japo utajiri wake uligubikwa na wasiwasi mkubwa kutokana kwa watu waliomzunguka mitaa Mazizini hapo kisiwani Zanzibar na hata jamaa zake. Alikuwa na utajiri mkubwa ambao haukujulikana unatokana na nini, licha kufanya kazi za madini ambazo zilikuwa zikimuingizia hela nyingi tu. Ni kijana aliyekuwa na haiba ya usiri, hivyo hata wengi walijaribu kumpeleleza, hakuna aliyefanikiwa kugundua chochote. Baada ya siku 3 za fungate ambazo ziliambatana na mambo mengi mazuri na ya kufurahisha kwa wanandoa hao wapya Awadh na Leyla, siku ya Jumatatu asubuhi na mapema walitoka hotelini Vade na kuelekea Mazizini yalipokuwa makazi ya Awadh mpaka yanasimama majira ya saa 6:30 mchana tayari walifika, na kwa haraka haraka kiukweli mazingira yalikuwa yanaridhisha, hasa kwa mwanamke mfuata maisha mazuri. Pale alipoolewa, kila aliyemuona Leyla alimuonea wivu kwa kwenda kuishi kwenye jumba lile la kifahari zuri iliyosimama katikati viwango vyake. Nyumba ile ya ndoa ililindwa na geti la hadhi, nyaya za umeme, kumaanisha ilikuwa full security, ulinzi wa kutosha, parking ya viwango ambayo ilitumika kuegesha magari ya kifahari, swimming Spending peace, resting na kadhalika. Hiyo ilikuwa ni kwa nje, ndani ndio kuzidi zaidi. Hakukuwa na sababu ya kutamani. Hakukuwa na sababu ya kutamani kufa ili hali unaishi katika hiyo nyumba. Karibu mke wangu. Asante Habi. Walikaribishana baada ya ndugu na jamaa wale wasindikiza kuondoka. Walikuwa katika chumba chao kipya ambacho wangetumia muda wote kama mke na mume. Unajisikiaje? Aliuliza Awadh. Vizuri Habi. Tutie sunna basi kwanza mke wangu, kabla mengine yote unichanganye, alisema Awadh. Alimwangalia mwenzake kwa lile jicho la kuhitaji hii kitu. Lilikuwa limeambatana na tabasamu. Huachi vyote ulivyonitumia hotelini, bado una uchu wa haraka kiasi hicho? Aliuliza kimasihala Leyla. Ni lazima niwe na uchu, nimemwoa mwanamke mzuri. Aye, nikaisha. Usinikatili Leyla, tutie sunna jamani. Awadh, nishavurugwa hapa nilipo mwenzio. Okay, sawa, lakini nini? Awadh bana, usinitomase, subiri kwanza, kuna kitu. Nisubiri nini sasa jamani? Subiria Awadh. Oh, hani. Penzi bado lilikuwa jipya, hivyo joto lilizidi. Kile alichokuwa anataka kuongea Leyla huenda kilikuwa cha muhimu, na ndiyo maana alimtaka mwenza wake asubiri, lakini muda huo hakuwa rafiki. Alishikwa sehemu ambazo misisimuko yake yote ya mwili inasimama, akajikuta hawezi kufanya chochote zaidi ya kutoa tu miguno ya kuzidiwa na kutoa kile kilichotakiwa. Walitumbukia katika sita kwa sita. Walitumia nusu saa pekee. Walipomaliza wakaelekea bafuni kujimwagia maji, huku wote wawili wakionekana kuoga kwa kuzifata sheria za kuoga, jasho la kutoa janaba, kuitakasa miili yao. Asante mke wangu kwa penzi lako tamu, wewe ni mtamu sana Leyla, sijapona tokea nizaliwe, nahisi nilichelewa kukufahamu, alisema kwa furaha Awadh kumsifia mke wake. Asante na wewe pia mume wangu kwa kuweza kuzikamata hisia zangu kwa kipindi kifupi tu, tayari unajua unishike wapi. Ni tabibu wa misisimuko yangu, nakupenda, nakupenda pia Leyla. Walikaa kitandani kwa kutazamana, huku kila mmoja alikuwa amevishikilia viganja vya mkono vya mwenza wake. Leyla alitupa macho chini akaachia pumzi za taratibu, hali iliyomfanya Awadh amgundue mke wake kuna kitu anataka kuongea, lakini huenda amemwonea aibu. Mbona kama unataka kusema kitu? Alimuuliza Leyla. Aliyarudisha macho juu akamwangalia mume wake. Ndiyo, kipo ninachotaka kusema, ila nahisi hutonielewa. Niambie tafadhali, kitu gani? Alimtoa wasiwasi. Najiuliza kwa nini ndugu zako, marafiki na jamaa walitokea hawajakaa sana wakaondoka tena wote. Pili, naona nyumba yako ni kubwa, lakini hakuna mtu mwingine yoyote zaidi yetu, hata wasaidizi wako wanaokusaidia kusafisha nyumba sijaona. Hilo Halinisumbui sana kichwani, huenda ndo umehamia. Linalonisumbua ni hilo la watu waliotoka kuondoka wote, hawatumia hata dakika moja kadhaa kukaa kutia baraka ndani ya nyumba. Wametufikisha na kuondoka zao. Kwa nini? Aliuliza Leyla katika hali ya utulivu na heshima sana. Umenichekesha mke wangu. Kwanza unakosea unaposema nyumba yako, sema nyumba yetu. Hii nyumba ni yetu wote, wewe na mimi. Pili, nahisi ni mapema sana na kuomba tupumzike na tufurahie mapenzi yetu. Kwanza ninachoweza kukujuza kwa sasa, hii nyumba yangu ni ila ina sheria zake. Leyla alikunja ndita za uso wake na kuweka 11 aliposikia maneno hayo. Nyumba ina sheria zake. Mwili ulimsisimka, akamwangalia mumewe kwa macho ya kukaza. Utazijua ila sio kwa haraka kiasi hicho. Siwezi kukuambia chochote kwa sasa mke wangu. Kwa leo jua tu nyumba ina sheria, na wewe kama mke wangu utazifuata, kwa sababu niliweka nadhiri ya kuhakikisha hakuna binadamu yeyote anayezivunja. Alimaliza. Sasa unahisi kuacha kuniambia ni kunitia wasiwasi na kunifanya nikose uhuru. Kwa nini usiniambie kabisa nisijue hizi, ili nije kutokea bahati mbaya ya kuvunja kwa kipindi ambacho sijui. Usijali, ni za kawaida tu, unazijua, na kuomba uwe huru na ujiachie kabisa tuweze kufurahia mapenzi yetu tafadhali. Okay honey. Kishingo pande sana Leyla aliweza kukubali kile alichokisema mume wake, japo kiliendelea kumtesa moyoni. Hisia zake zote za kimwili zilikata, alihisi kuchanganyikiwa kwa kiasi fulani. Awadh alijua tayari mwenzake hayupo sawa, hivyo alijitahidi kumrudisha katika hali ya kawaida, kutokana na ukweli pia kuwa alijua ni alimfanyia vituko vya hapa na pale atoke kwenye mawazo aliyokuwa nayo na kuingia kwenye mawazo mengine. Walitumia muda huo kuzunguka nyumba na kuangalia maeneo tofauti tofauti. Kilikuwa ni kipindi chao cha kufurahia ndoa yao yenye kadhaa na vile walivyo peke yao nyumba nzima, licha ya kuwa mkubwa. Lazima jioni walipanga kwenda swimming, wakarushiana maji na masihara mengi sana. Hawakutumia muda mrefu, walitoka wakasogea eneo la kupumzika. Walilala kwenye vitanda maalum wakipigwa na kipepeo fulani chepesi kisichoumiza kilichokuwa kinatokea baharini. Walijiachia, walijitawala.